Mheshimiwa Rais amenituma kwenu tukiwa kama wazazi na walezi, ameleta fedha nyingi sana za ujenzi wa madarasa katika mkoa wetu. Mwaka 2022 mwishoni, kuna hela tuliziita kapu la Mama Samia. Kapu la Mama Samia lilimwaga fedha katika mkoa wetu bilioni 3 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa vyumba 191, watoto wetu wa kidato cha kwanza waende shuleni. Lakini mpaka mwisho wa mwezi wa kwanza ninavyozungumza, mkoa wetu ulikuwa una asilimia 55 tu ya watoto ambao wameripoti shule kidato cha kwanza. Ndugu zangu, serikali inawaomba tupeleke watoto hao shule. Elimu ni bure. Miaka ya nyuma tulikuwa tunalalamika hakuna nafasi za shule, watoto wakifika shule hawasomi, madarasa hakuna, mpaka pakafika sehemu ufaulu ukao unapangwa mara mbili. Kuna wanaochaguliwa mara ya kwanza, tukiona wametoshea nafasi imebakia tunachagua wengine, second selection. Lakini sasa hivi watoto wote wanapelekwa shule kwa mkupuo mmoja, kwa sababu madarasa yapo, madawati yapo. Sasa watoto hawaji shule. Na naomba niwaambie, wakati tunawakumbusha kwamba watoto lazima waende shule, lakini mkumbuke kuna sheria na kanuni ambazo zinakubana wewe mzazi mpaka kukuhukumu kwa kutokupeleka mtoto shule. Katika kata hii ya kwetu nimeambiwa kuna watoto takribani 48 mpaka leo hawajaonekana shuleni. Nimemwagiza mtendaji kata, nimemwagiza bosi wao mkuu wa wilaya wahakikishe mpaka Jumatano ya wiki inayokuja, kuanzia kesho kutwa Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano iwe mwisho, watoto hao 48 nisikie wameshafika shuleni. Na mzazi ambaye atakaidi, basi sheria ziwe kwake, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu masuala kusomesha mtoto ni masuala ya lazima. Na naomba niwakumbushe, elimu iliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nchini kwetu ni ya bure. Unaogopa nini kupeleka mtoto wako wakati hujapeleka hata sumni shule? Mnunulie uniform, mpe madaftari, mwache mtoto aende shule.